Ni maonesho ya wakulima maarufu Nane Nane kanda ya Nyanda za Juu Kusini, na hapa ni banda letu la Halmashauri ya Mji Njombe. Leo ni siku ya 7, tunaendelea na maonesho hapa kwenye banda letu. Kama bado hujatufikia, nikualike uweze kufika ili uweze kujifunza na kupata teknolojia mpya kwenye kilimo, ufugaji, lakini masuala mazima ya uvuvi pamoja na ujasiriamali. Tupo na wakulima mbalimbali ambao ni wabobezi, wamefanikiwa kwenye kilimo, lakini tupo na wajasiriamali mbalimbali ambao wana bidhaa zao mbalimbali wanazozionyesha hapa na pia bidhaa hizo zinauzwa. Usichelewe, fika kwenye banda letu uweze kupata bidhaa bora ambazo zinazalishwa ndani ya Halmashauri ya Mji wa Njombe. Tumebakiwa na siku ya leo na kesho. Nikualike wewe ambaye bado hujafika, bado unasuasua. Kama unahitaji kupata miche bora ya zao la parachichi ambaye inazalishwa na mkulima ambaye yuko pale Njombe, amethibitishwa na mamlaka husika ya TOSCI na mamlaka ya TOSCI, basi fika uweze kupata miche bora kabisa ya parachichi, uweze kwenda kupanda na upate mavuno mengi kwenye kilimo cha parachichi. Lakini kama unahitaji kupata kufahamu au kupata kujua ni mbegu gani ambazo utazitumia kwenye kilimo cha mboga mboga kwa maana ya bustani nyumbani kwako, basi fika hapo, utakutana na mtaalamu wetu, atakuonesha ni mbegu zipi ambazo sisi tumezipanda hapa ambazo zinafanya vizuri kwenye kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini. Usichelewe, nikupitishe tu kwa ufupi, nikuoneshe wale watu ambao tunao kwenye banda letu uweze kuvutiwa na kufika japo kwa uchache siku ambazo hizi siku mbili. Nimekueleza kwamba kwenye banda letu tuna miche mizuri kabisa ambayo unaweza kwenda kupanda ya parachichi, na huu ni mche wa parachichi aina ya hasi, unapatikana kwenye banda letu la Halmashauri ya Mji Njombe. Kwa hiyo fika hapa uweze kujinunulia mche wako kutoka kwa mkulima wetu bora kabisa, hodari kabisa, Steven Mlimbila ali maarufu Nemes Green Limited. Mtambo huu hapa wa kupampu maji kutoka kwenye kisima, kutoka mtoni, kutoka kwenye bwawa kwa ajili ya umwagiliaji. Fika hapa upate elimu ya namna gani ambavyo unaweza ukawa na mtambo huu ukaumiliki kwenye kilimo chako cha umwagiliaji. Tunaambiwa kwamba tusisubiri mvua, yani tusifanye kilimo ambacho kinategemea mvua. Tuvune maji then tufanye umwagiliaji. Njoo hapo utakutana na mtaalam kutoka kampuni ya Simsola. Yeye atakwambia kwamba huu mtambo unafanya vipi kazi, lakini huu mtambo unatumia nishati ya jua. Ni mtambo rafiki kabisa wa mazingira na rafiki wa mazao ambayo unayalima. Kilimo cha mahindi. Mkulima yeyote yule ambaye halimi mahindi, basi kuna mahali fulani labda hayo mahindi yawe hayastawi kwenye eneo lake, lakini wakulima wengi wameanzia kwenye kilimo cha mahindi. Fika kwenye banda letu la Halmashauri ya Mji Njombe ukutane na mkulima ambaye amefanikiwa kupitia kilimo cha mahindi. Hii ni mbegu, lakini ni mbegu ambayo imeboreshwa, mbegu ya kienyeji. Njoo ujue ni kwa namna gani aliweza kuboresha mbegu yake hii ya kienyeji na akaweza kupata matokeo mazuri. Lakini zipo mbegu zingine ambazo zimeuishwa, zimeboreshwa ili kuwezesha wewe mkulima upate tija kwenye kilimo hichi cha mahindi. Mazuri haya unayapata kwenye banda la Halmashauri ya Mji wa Njombe. Usikariri aina ya kitoweo ukasema samaki hawafugiki, samaki mpaka hadi wavuliwe, sijui watoke baharini, watoke kwenye ziwa. Hapana, samaki wanafugwa na wanafugwa kwa njia rahisi nzuri kabisa. Ni wewe tu kuzingatia masharti ya wataalamu. Fika kwenye banda letu la Halmashauri ya Mji wa Njombe, utakutana na mtaalamu hapa wa mambo ya ufugaji wa samaki. Atakueleza ni kwa namna gani unaweza ukatumia eneo lako dogo nyumbani ukafuga samaki na ukapata kitoweo. Huku una nyama, huku una kuku, huku una maharage, una mboga mboga, lakini hapo hapo unapata na samaki. Ni mazuri haya kutoka kwenye banda letu la Halmashauri ya Mji Njombe. Humu kuna sungura. Sungura ni kitoweo, lakini sungura ukimfuga mazao yake Ni tiba lakini ni mbolea. Mkojo wa sungura tunaambiwa ni dawa. Kwenye mboga mboga zile tunaambiwa inatumika kuua wadudu kwenye mboga mboga, lakini mbolea yake ina rutuba nzuri sana kustawisha mimea mbalimbali. Ni namna gani sasa utaweza kufuga sungura na kuvuna hayo mazao ambayo nimekuambia, kwamba upate mkojo, upate mbolea. Fika kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe, utakutana na mtaalamu hapa, atakuonesha ni mbegu zipi za sungura, unatengeneza vipi banda la sungura, unawalisha vipi sungura, na hatimaye sasa uweze kunufaika na ufugaji wa sungura. Na kama unavyoona mtaalamu hapa tayari anaendelea kutoa elimu. Hizi ni cabbage jamani, cabbage nzuri, zimeshiba, zimenona. Pale kuna broccoli, huku kuna vitunguu, kuna karoti. Elimu ya ukulima wa mboga mboga utaipata kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe. Mtaalamu yuko hapa kabisa ambaye ni mbobevu kwenye kilimo cha mboga mboga, atakuelimisha vizuri. Banda letu, na kama unavyoona hapa wanapata elimu ya ufugaji wa kuku. Kuna kuku wa mayai peke yake, lakini hapo kuna kuku chotara. Kuku hawa, huyu mfugaji kipato chake kwa mwezi ni zaidi ya milioni 3. Sasa njoo hapa kwenye banda letu ujifunze amewezaje, alianza vipi, mtaji wake ulikuwaje, alianza kwenye banda la namna gani. Ukifika hapa sisi tutakuonesha ni kwa namna gani unaweza ukaanza kwa kuwa na kufikia matokeo yale ambayo unayahitaji. Karibu. Huku ni sekta sasa tunasema wajasiriamali waliowezeshwa, vikundi mbalimbali wamepata mikopo, wapo ambao wamepata elimu na mafunzo mbalimbali, wana bidhaa zao mbalimbali huku ambazo wamezizalisha kwa mikono yao wenyewe pale ndani ya ardhi ya halmashauri ya mji Njombe. Bidhaa hizi ukifika zinapatikana hapa kwenye banda letu na bei ni rafiki kabisa, ni nafuu. Lakini mfano kama tukiona hapa kuna viungo tiba hivi, ni tea masala au wanaitwa ni Shaggy Food. Wapo hapa, hivi viungo vimezalishwa katika hali ambayo ni ya ubora. Na huku anakuambia kuna tangawizi, mdalasini, iliki, mbegu za parachichi. Na mbegu za parachichi tunaambia zinaongeza damu. Kwa hiyo hebu fika hapa upate hivi viungo tiba, bei yake ni ndogo kabisa, shilingi 5,000. Sasa usichelewe, ni leo tarehe 7 na kesho. Baada ya hapo itabidi tutafute Njombe. Ardhi ya Njombe ni ardhi ambayo ina rutuba na inakubali kulima mazao mbalimbali, na kutokana na utunzaji mzuri wa mazingira ambayo unafanyika katika halmashauri ya mji Njombe, kuna vitu mbalimbali ambavyo vinaota. Haya yanaitwa ni maruru, vitu ambavyo vinaotaota kwenye sehemu ambazo zina maji maji. Wakina mama hawa ambao ni hichi kikundi hapa wanavuna hii na wanazalisha, wanatengeneza vikapu. Viko vikapu vya aina mbalimbali. Kuna hiki hapa, hiki hapa unaweza ukakitumia kwa ajili ya shughuli zako mbalimbali, lakini kuna kamkoba haka kama unavyoona, kimkoba hichi unaweza ukabeba, lakini kuna mkoba huu mkubwa. Kwa hiyo ipo vitu vya bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa na wamama hawa wajasiriamali, lakini nao pia wamewezeshwa, wamepata mkopo ya 10% kutoka mapato ya ndani ya halmashauri. Kwa hiyo wanajivunia na namna ambavyo serikali imekuwa ikiwajali, lakini namna ambavyo imekuwa ikihakikisha kwamba wao kama wakina mama wanaweza kujikwamua kiuchumi na kuacha ule utegemezi hasa kwenye masuala mazima ambayo yanahusu kipato. Sekta ya nyuki, masuala ya ufugaji nyuki, lakini pia mazao yanayotokana na nyuki. Ukifika hapa kwenye banda hili la halmashauri ya mji Njombe utapata elimu namna ambavyo utatengeneza mizinga bora kwa ajili ya kufugia nyuki, mizinga ya kibiashara, lakini namna ambavyo unaweza ukafuga nyuki. Kuna nyuki wale ambao ni wadogo wadogo, wale nyuki ambao hawang'ati. Utapata elimu, lakini utajionea uhalisia wa nyuki. Na hapa inatolewa chanjo ya nyuki. Wanasema nyuki, kila kitu kwenye nyuki ni dawa. Sumu ya nyuki ni dawa, asali yenyewe ni dawa, kuna maziwa ya nyuki, kuna nta ya nyuki, kuna mkate wa nyuki, lakini kuna pollen. Vitu vyote vinapatikana hapa kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe. Kwa hiyo fika upate elimu kwenye eneo lako. Wewe ni mkulima wa parachichi, Unaweza ukaweka mizinga yako ya nyuki ukavuna parachichi, lakini pia ukapata na asali na mazao mengine ambayo yanatokana na nyuki. Masuala ya afya pia hatujasahau. Hapa utapata elimu ya lishe, utapata elimu kuhusu magonjwa mbalimbali ikiwemo ukimwi na VVU, lakini utapata elimu kuhusu tohara kwa watoto wadogo, lakini pia kwa watu wazima. Afya ni muhimu ndugu zangu. Ukiona vibango kama hivi vinaelezea vitu gani ambavyo unatakiwa kula, lakini hapa kuna mama ambaye ananyonyesha. Kwa hiyo wewe mbaba ambaye utafika kwenye banda letu utapata elimu. Mke wako akiwa mjamzito wakati wa kunyonyesha, wewe kama baba unashiriki kwa namna gani? Lakini utapata huduma ya kujipima mwenyewe. Hii ni kipimo ambacho unakitumia kujipima mwenyewe nyumbani, VVU, maambukizi ya VVU. Kwa hiyo mtaalamu atakuelekeza ni namna gani unaweza ukakitumia hiki kipimo ukajipima wewe mwenyewe VVU. Ni mambo mazuri kabisa kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe. Na hapa yupo mjasiriamali mwingine ambaye naye pia ana bidhaa zake hapa nzuri kabisa za afya. Muhimu tunasema kwamba afya lazima iimarike. Na afya inapatikana wapi? Kwenye matunda, mizizi, mboga mboga na vitu vingine vya namna hiyo. Tupo na watu wetu wa watu wa ushirika. Tunafahamu kilimo na ushirika ni vitu ambavyo vinaenda pamoja, yaani haviachani kabisa. Mkulima ili tunasema ili aweze kupata nini? Aweze kupata tija, lazima mazao yake yauzwe kwa bei ambayo ni elekezi ambayo iko sokoni. Utauzaje kwa bei ambayo ni elekezi ambayo iko sokoni? Kupitia ushirika. Unaona, vyama vya ushirika vinatoa elimu kwa wakulima, lakini vyama vya ushirika vinatoa elimu kwa huyu mkulima kwamba ni kwa namna gani yeye anaweza akafahamu kama anaibiwa sokoni, ili asiibiwe na hatimaye apate tija kwenye kilimo. Kwa hiyo karibu sana kwenye banda letu.
Pembejeo kwa bei nafuu zenye ubora anaweza kupata kupitia vyama vya
Ehe, lakini kuna masuala ya pembejeo, mbegu bora kabisa. Unapata vipi? Kupitia vyama vya ushirika, kwa sababu serikali kama serikali itaweza kushindwa kusambaza mbegu kwa mmoja mmoja au pembejeo kwa mtu mmoja mmoja, lakini kupitia vyama vya ushirika wanafahamu kwamba sisi pale Twende Pamoja AMCOS tuna wakulima ambao ni wanachama wa ushirika 50 au 100. Ni rahisi kuleta pembejeo, ni rahisi pia kufikisha elimu, kwa sababu elimu huwezi ukafikisha tu elimu kwa kundi, kwa mtu mmoja mmoja, lakini unapokuwa na kikundi cha watu basi wanapata elimu kwa design hiyo. Kwenye mazao ya kilimo tunasema kwamba kuna kuongeza thamani, lakini pia kuna kusaidia kuweka ule mnyororo mzima wa kilimo kuwa vizuri. Sasa kuna wanaolima kule shambani, alafu katikati hapa kuna watu wanaonunua, lakini kuna mazao yale ambayo huwa ni mazao yanaharibika mapema. Utakutana na mjasiriamali hapa ambaye anasindika mvinyo kutokana na matunda mbalimbali ambayo yanazalishwa pale Njombe. Utakutana hapa kuna mvinyo wa ndizi, kuna mvinyo wa parachichi, kuna mvinyo wa rosela, kuna mvinyo wa zabibu, lakini pia kuna mvinyo wa asali. Sasa ni wewe ufike hapa ujue anafanya fanya vipi, amefanikiwa kwa namna gani kuzalisha nanili hivi vitu. Kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe utapata pia kuna asali ya nyuki wadogo ambao ni tiba. Tunaambiwa asali hii ni tiba ya vidonda vya tumbo na magonjwa mengine ambayo yanaambatana hivyo. Lakini hapo utakutana na mjasiriamali mwingine ambaye anauza nafaka mbalimbali. Kuna mahindi, kuna maharage, lakini kuna mbegu hizi za chia. Hizi mbegu za chia tunaambiwa ni chanzo, zina protini, zina faida nyingi sana kwenye masuala mazima ya lishe. Lakini utakutana na maparachichi ambayo yanalimwa Njombe, parachichi aina ya hasi nzuri kabisa utaipata hapa. Alafu pia bei yake ni rafiki kabisa, yani ni bei ya mkulima, hajaweka bei ya mfanyabiashara, ameweka bei ya mkulima. Kwa hiyo utapata hizi parachichi hapa. Fika kwenye banda letu pate vitu vizuri kutoka kwenye ardhi ya Njombe. Kuna masuala mazima ya mbolea, viuatilifu mbalimbali ambavyo vinatumika. Hapa utakutana na Wadau. Utakutana na wadau ambao wana bidhaa mbalimbali ambazo ni mbolea, lakini ni viuatilifu ambavyo vinatumika kwenye kilimo. Hapa nimeshika chai daraja la kwanza. Kuna watu ambao hawaijui chai daraja la kwanza. Ukifika kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe utapata elimu ya kwamba chai ipi ambayo wewe unakunywa uijue. Kuna chai daraja la kwanza, chai daraja la pili, chai daraja la tatu. Alafu kuna haya makapi mengine ambayo yapo lakini hatujui kama ni makapi yasiyofaa kutoka kwenye nini? Kwenye chai. Kwa hiyo njoo kwenye banda letu, sisi tutakuonesha wewe huwa unakunywa chai ipi, na tutakueleza kwamba hii chai unayokunywa, je, ni chai halisi au unakunywa tu makapi yale yasiyofaa kutoka kwenye chai. Na kama unavyoona hapa sasa, mtaalamu anakunywa chai. Hii ni chai daraja la kwanza ambayo ipo. Ukifika kwenye banda letu hapo utaionja hii chai daraja la kwanza ambayo inazalishwa pale pale Njombe kwenye viwanda mbalimbali ambavyo viko pale halmashauri ya mji Njombe. Wataalamu hao wanakunywa chai daraja la kwanza, na kama unavyoona wanafurahia kabisa, wanafurahia kabisa chai hii ambayo iko vizuri. Chai ni tamu. Ladha yake vipi?
Vizuri.
Ehe. Oho, sawa. Tunalima parachichi na parachichi tunaambiwa kwamba ni lazima parachichi hii tunavyoipeleka sokoni iwe katika ukomavu ambao unakubalika katika viwango ambavyo ni vya kitaifa lakini pia ni vya kimataifa. Kwa hiyo ofisi ya mkurugenzi ya halmashauri ya mji Njombe ina hiki kifaa maalum ambacho kinatumika kupima ukomavu wa parachichi. Na kifaa hiki unapofika ule msimu sasa, ni unakaribia msimu wa mavuno, wataalamu wapo huwa wanapita na kupima kwamba hizi parachichi sasa zimefikia wakati wa kuvunwa, na hivyo sasa kuwawezesha wale wakulima ambao wana mashamba ambayo yanafaa kuvuna zile parachichi, kutangaza wanunuaji wapate vibali ili waweze kununua parachichi ambayo iko vizuri sokoni. Kifaa hiki ukifika hapa utakiona, hatukitoi, tutakuelekeza tu kwamba hichi kifaa ili uweze kujua parachichi imekomaa na inakubalika sokoni inakuwa na dry matter kiasi gani. Halmashauri ya mji Njombe tuna maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Ni fursa kwako wewe ambaye unatembelea banda letu la halmashauri ya mji Njombe, ambaye unatamani kuwa na kiwanda ndani ya halmashauri ya mji Njombe, lakini unatamani kuja kufanya uwekezaji kwenye kilimo ndani ya ardhi ya halmashauri ya mji Njombe. Ukifika hapa tutakwambia tuna ardhi maeneo gani na unaweza ukafanya kilimo gani, au unahitaji kuwekeza kwenye viwanda, tutakueleza maeneo yapo, nafasi zipo na bei ni rafiki kabisa. Tembelea banda letu la halmashauri ya mji Njombe upate fursa. Sekta ya ufugaji hatujawaacha wa vyakula mbadala upande wa mifugo. Na hapa tunaye mdau wetu Kennedy Veterinary ambaye yeye anazalisha na kuuza vyakula mbalimbali mbadala vya mifugo, kuku, ng'ombe, nguruwe, mbuzi na wanyama wengine ambao wanafugwa nyumbani. Vyakula hivi vinazalishwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo utakapofika hapa utakutana na mtaalamu hapa, atakueleza kwamba ehe, wewe nguruwe wako amezaa au ng'ombe amezaa, anatakiwa kutumia chakula kipi ili kuzalisha maziwa ya kutosha kwa ajili ya mtoto, lakini pia kurejesha afya yake. Kuku zako, kuku wanataga, wanatakiwa kutumia chakula gani wakati wa kutaga, anatakiwa kutumia chakula gani wakati ambapo anakuwa anajiandaa kwenye nini kuanza kutaga. Kwa hiyo fika kwenye banda letu hapa, utakutana na mtaalamu yupo hapo, atakueleza ni kwa namna gani unaweza kufuga kwa tija na ukatumia vyakula mbadala ukapata matokeo bora kabisa kwenye ufugaji. Lakini hapa kuna wafugaji wetu, kuna mfugaji wa ng'ombe wa nyama lakini kuna mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Wafugaji hawa wanafanya kazi nzuri kabisa, na hapo tunaonesha zile shughuli ambazo wanazifanya kwenye TV. Ukija hapa sisi tunakuonesha live kwamba kule site kwa mkulima wa parachichi, mkulima wa mboga mboga, mkulima wa mahindi pakoje, lakini mfugaji banda lake ameliandaa vipi, site ya yule mkulima mfugaji wa ng'ombe wa nyama kule site panafanana fanana vipi. Ukifika hapa tutakuonesha pale kwenye TV yetu pale, na utaweza kujua ni kwa namna gani hawa wafugaji wamenufaika na ufugaji kwenye sekta ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama na ng'ombe wa maziwa. Karibu kwenye banda letu la halmashauri ya mji Njombe Ujifunze na upate elimu, upate uzoefu na teknolojia mpya kwenye kilimo, mifugo, uvuvi na ujasiriamali. Sisi tupo hapa, hujachelewa bado. Leo unaweza kufika, lakini pia kesho unaweza kufika. Lakini tutakavyoondoka hapa, utakapofika tutakupatia mawasiliano. Kwa hiyo utawasiliana na wataalamu wetu, wataendelea kukuhudumia kwa njia ya simu na utapata matokeo chanya kwenye kilimo au kwenye aina ya ufugaji au ujasiriamali ambao utakaofanya. Kauli mbiu yetu ni chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi 2025. Hakikisha wewe mwananchi ukosi nafasi ya kushiriki kuchagua viongozi itakapofika wakati wa kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwaka 2025.